Na mali, faulaika humul khasirun, hawa wamepata hasara, wamepata hasara. Ndugu zanguni katika imani, ni hasara kubwa mwanadamu apate fursa kuishi na mzazi wake, kisha hiyo fursa imponyoke na hakupata radhi zake. Ama yule aliyepata radhi za mzazi wake, tumwambia hongera kwako, tumwambia ama yule ambaye aliyefaulu, ama yule ambaye aliyefaulu akapata radhi za wazazi wake, fahani Allah, hongera kwako, kwa sababu radhi za Allah zitakufikia pia. Ama yule ambaye hakupata radhi za mzazi wake mpaka akatangulia, wallahi amehasirika duniani na kesho akhera, ila labda Mwenyezi Mungu amdiriki kwa rahma zake. Ndugu zanguni katika imani, wazazi hupuuzwa kwa sababu ya familia na kwa sababu ya wake zetu. Ndugu Muislamu, mke wako ana haki na mzazi wako pia yuko na haki. Fa'ti kulla dhi haqqin haqqa. Mzazi wako ni janna yako na mke wako ni masulia yako, wote wana haki juu yako. Na wengi hupata shida na wake zao na mama zao kila saa kuteta. Sababu ni kwamba toka mwanzo ulipomwoa huyu mwanamke